Rais, baadaye William Ruto akakuwa rais pia, na tumekuwa pamoja. Wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amestaafu, tukapata kiti ya deputy president, lakini haikukaa mzuri kwa sababu ndugu yetu ambaye alipata matatizo hapa na pale, akashindwa kukaa na wakubwa wake na wadogo wake, kwa sababu kiongozi lazima ujue kukaa na mkubwa wako, ujue vile unakaa na babako na pia wadogo wako. Na hiyo ni mambo sasa imepita, na mambo imepita, hairudiwi. Sasa tusonge mbele tukiwa timu moja. Nontu getekere Meru igetegea kirima, getekere Gikuu igetegea kirima, getekere Embu igia kirima. Ni maka na tema ama namna gani jameni? Kwa hivyo sisi hatuna shida kabisa, na mimi naomba ndugu zangu tupunguze lugha ambayo inaweza kuleta mgawanyiko, kwa sababu wale wenzetu kutoka Mount Kenya West hakuna kura ati imepigwa alafu wamekataa kutupigia. Hakuna, hatujaenda kwa kura huyu Kindiki wenu akiwa katika ballot kama deputy president wakatae. Kwa hivyo tuongee nao vizuri, wazee wetu waende waketi na wenzetu na wenzao kutoka sehemu ile, waongee kama wazee, hawajakataa. Na wakikataa hawa wazee wetu watakuja watuambie vile tutafanya, lakini mimi naona hawatakataa. Kwa hivyo mimi naomba tutulize boli, mambo bado, na tutasikizana kama tulisikizana wakati wa Kenyatta 1, tukasikizana wakati wa Mwai Kibaki akiwa makamu wa rais na akiwa rais, tukasikizana wakati wa Uhuru Kenyatta akiwa rais. Hata miaka miwili ambaye Rigathi Gachagua alikuwa naibu wa rais, mimi nilikuwa waziri wa usalama wa taifa. Hakuna hata siku moja katika hiyo miaka miwili mimi nilimdharau. Hakuna siku nilimdharau, hakuna siku nilimkejeli. Mimi nilimuunga mkono 100% na nilikuwa very busy. Mimi sikuwa hata naongea siasa, kwa sababu waziri wa usalama ni kazi very very focused, mambo ya usalama. Sikuwa naongea siasa. Hiyo miaka miwili mimi nilikuwa naishi msituni. Nilikuwa huko Boni Forest kwa sababu ya magaidi ya Al-Shabaab, kule Northeastern kwa sababu ya Al-Shabaab, kule Rift Valley kwa sababu wezi ya mifugo. Hata hii Nyambene nilitembea, nikaleta NPR, nikaleta vifaru nikiwa waziri wa usalama. Hata kama sikutembea sehemu zingine, sehemu yetu ambayo ilikuwa na shida ya usalama ya Nyambene nilikuja, sikukuja. Nilitembea, sikutembea. Nindatura na Rwanda nkirwaga namba bandethia ni maka na tema. Kwa hivyo Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na kuomba ndugu yangu, mimi wakati wewe ni naibu wa rais kwa miaka miwili, mimi nikiwa mdogo wako kwa serikali, nikiwa waziri, hakuna hata siku moja nimekutusi, hakuna siku nimekudharau. Sasa wakati huu, kwa sababu Mungu naye, mimi hata sikujua ati ukitolewa, sikujua rais atapeleka kiti wapi, kwa sababu siku ile ndugu yetu Rigathi alitoka kwa kiti, Rais Ruto alikuwa na option ya kupeleka kiti Nyanza ama Western ama Northeastern ama Pwani, lakini yeye mwenyewe akaamua hii kiti ilikuwa ya mlima. Hata kama mtoto mmoja wa mlima amepata matatizo, bado mlima uko na watoto wengine. Kwa hivyo mimi naomba ndugu yangu Rigathi, mimi sikuambii uingie kwa serikali kwa sababu ulitoka, na mimi nakuombea mema hiyo kazi unafanya, lakini tufanye kwa heshima tu, tusivurugane hapa nyumbani. Hao watu wako unatafutia viti kwa sababu hausimami. Hao watu wewe watafutie viti, lakini ukifika hapa mlimani, vile umesema juzi, na nakubaliana na wewe, tusitusiane. Wewe tafutia Kalonzo wako kiti na sijui nani mwingine, tutapambana na nyinyi.
100%, na mimi sitakutusi kwa sababu wewe ni ndugu yangu, na wewe usinitusi kwa sababu mimi ni ndugu yako. Ni makanatima, ni makanatima, ibagana bakugwatanira na Kindiki. Ati sasa unatuambia mtu ambaye amekuwa vice president, amekuwa waziri wa kila kitu, waziri wa elimu, waziri wa utalii, waziri wa masuala ya nchi ya ng'ambo, amekuwa wizara zote. Kwake mpaka saa hii hakuna hata barabara ya kwenda pale. Ati sasa ndio unatuletea wewe ndugu yangu aongoze Kenya na asaidie Wameru? It is not possible. Mimi nipatie tu muda kidogo, mimi siombi muda mrefu, kidogo tu ninyoroshane na maendeleo ya hii area. Tutandike lami everywhere, tuweke maji everywhere. Na already mimi nimeketi hapa mwaka moja na nusu na niko na kile naweza sema nimefanya hapa Meru, hapa Tharaka Nithi, pale Embu, hata kwako Nyeri kuna projects nimepusha hapo. Kwa hivyo mimi naomba mnikubalie. Mimi sitaki tuvurugane na ndugu zangu. Na mimi kama mzee wa Njuri, mimi kazi yangu ni kuleta amani. Na hata wakinitusi mimi sitajibu. Mbugwitigania nani roi? Njuri nekorie. Njuri ncheke nekorie. Oe oe kaira baisao darumanire Njuri kaura. Oe oe kaura baisao darumanire Njuri kaura. Two. Jambo la mwisho, mimi nataka niseme ya kwamba nimesikia maombi ambayo mumeomba serikali ifanye, na wazee wameniambia kwa sababu niko hapa kama naibu wa rais, hiyo mambo ambayo mmeulizwa ifanywe haraka iwezekanavyo. Hiyo ni amri ya serikali ya kitamaduni ya Wameru ikiongozwa na Njuri Ncheke. Wamesema kitu ya kwanza, iko cultural center hapa ambayo ilikuwa imeanza wakati wa Mheshimiwa Kiraitu Murungi akiwa gavana, ikaendelea kidogo wakati Isaac Mutuma ako hapo, lakini inakwama na inahitaji pesa ya kukamilisha. Wazee walikuwa wameniambia inahitaji 40 million, lakini nimeangalia ile jengo 40 million haitatosha. Lazima tuikamilishe na tuweke equipment mzuri na tuweke finishing mzuri, tufanye landscaping mzuri, mahali watu watakuja kusoma mambo ya kitamaduni ya jamii ya Wameru kama vile Bomas of Kenya. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya serikali natangaza ya kwamba nitatafuta pesa ndio from next week tupate 100 million ya kumalizia ile cultural center. Si namna hiyo? Njuri nekorie. Jambo la pili, shrine yetu. Shrine yetu bado, hii shrine ya Njuri bado haijakamilika na imekwama na ilikuwa imeachiliwa. Vile vile mimi nitatafuta 10 million ili tumalize hii shrine yetu, ndio hii shrine na cultural center 110 million, 100 million for the cultural center, 10 million for the shrine. Na hiyo kazi nitaifanya, na wazee wale wataenda kuita rais Tuesday watapata ripoti kamili, kwa sababu nilikuwa nimeambia rais na akaniambia nitangaze ya kwamba hiyo itafanyika. Jambo la tatu, iko university yetu hapa inataka street lighting, kwa sababu nimesikia security ya vijana wetu sio nzuri, na pia university imeomba fencing kwa sababu ya msitu, kuna ndovu wanasumbua watu ya university hapa. Kwa hivyo vile vile mimi naenda kutafuta pesa ya kufanya fencing na pesa ya kuweka mataa ya street lighting for Meru University of Science and Technology. Nimesikia police station ya Nshiro haina gari, mimi naenda kutafuta gari Nairobi ndio nilete hapa. Nikikuja kuangalia vile shrine na cultural center inaendelea, police station itakuwa Nimekuwa nimepeana gari na mimi nitatumana polisi wa kulinda hii shrine, kwa sababu nimesikia hapo awali ile kazi ilikuwa imefanywa, kuna chuma iliibiwa, so nitaweka this area ya Nchiru under 24-hour security protection. Njuri nikurie, Njuri nikurie. Vile vile mnajua tuko na shida ile ambayo tulikuwa tumejaribu kuidhibiti ya wizi wa mifugo, imerejea kiasi na watu wetu wanaendelea kuumia. Mimi nimesema ya kwamba tutatumia njia zozote zile ndio hii shida ituondokee milele na milele. Na kwa sababu Mungu alitusaidia tukamaliza magaidi wale walikuwa wanasumbua watu wetu kule Lamu, ambapo kuna jamii kubwa ya kutoka Mlima Kenya wanaishi kule Lamu, walikuwa wanauawa na Al-Shabaab kila siku. Vile tulienda kuishi huko, hiyo shida sasa imemalizika kabisa. Na wakati niliacha Wizara ya Usalama, nilikuwa nimeacha hiyo mahali imetulia kabisa, mpaka leo hakuja kuwa na shida. Kule Rift Valley, Kerio Valley vile vile kulikuwa na wizi wa ng'ombe, tukatuliza. Na vile vile nilikuwa nimeanza kudhibiti hapa nyumbani wakati hii shida ilitokea, lakini nikapata nafasi mpya ya kuwa naibu wa rais, nikatoka pale. Lakini kwa sababu hii kiti ambayo nakalia ndio kubwa kuliko hata ile ya usalama, sasa tumesikizana na wazee wa Njuri, viongozi wameniambia kuna vile tutasaidiana nao ndio tumalize hii kazi. Njia ya kwanza, nilikuwa nimepeana National Police Service hapa nikiwa waziri wa usalama, wengine wamekufa. Nataka tuongeze idadi ya hiyo askari ambao wanatusaidiana na askari polisi hapa kumaliza uhalifu. Vile vile tulileta vifaru hapa, lakini inaonekana tuko na shida kidogo, mambo ya coordination ya security agencies zetu na command iko na problem. Kwa hivyo tumekubaliana na wazee wa Njuri, nikitoka hapa niende nitafutane na waziri na timu yote ya usalama, na mimi sasa nitashikilia niwasaidie mpaka hii shida iishe, kwa sababu nikikuwa busy sana itakuwa aibu, watu nyumbani wanalia na mimi niko busy nikijenga Kenya. Mimi nitajenga Kenya, lakini nitajenga Meru, na hii shida lazima tuikomeshe, vile tulikomesha shida ya Lamu, vile tulikomesha shida ya Northeastern na Kerio Valley. Hii shida tutamaliza. Lakini wazee vile vile wameniambia wako na mbinu ingine. Wazee wameniambia kwamba wameanza mazungumzo na wazee wa jamii kutoka Samburu na kutoka Isiolo, kwa sababu wazee wako na nguvu juu ya vijana wao. Wazee wako na nguvu juu ya vijana ambao wanatumika saa ingine kuleta uhalifu. Kwa hivyo wazee, mimi nitawatafutia rasilimali ya kutosha, mshirikiane na wazee wa Samburu East, wazee wa Isiolo, wa Turkana ambao wako katikati hapo. Wazee, mkimaliza kazi yenu ya wazee ndio waongee na vijana. Serikali naye ifanye kazi yake. Na mnajua kazi ya serikali, mambo ni matatu. Mambo ni matatu, aidha wezi wa mifugo wakome, wasipokoma tuwashike tuwapeleke jela, wasiposhikwa ndio wapelekwe jela, tuwasafirishe safari ya kuenda mahali wahalifu wanaenda. Na mimi nataka nitangaze hapa leo nikiwa Meru, mimi kwa sababu naelewa vikosi vyetu ambao viko hapa katika hii sehemu ambayo imeathirika, bado tunahitaji kikosi maalum ambayo inaitwa SOG. Hao ndio walinisaidia Lamu, ndio walinisaidia Kerio Valley, ndio walinisaidia Northeastern. Hiyo kikosi maalum bado tumwa hapa, Na hao hawakai, hawana kambi. Hao ndio nataka sasa niende nilete, ndio wakuja wanyoroshane na hao wakora. Wanaitwa, wako na jina yao, hawaonekani, hawana kambi, hawana kifaru uoni, lakini hiyo kazi itafanyika. Trust you me, we are going to deploy the Special Operations Group, SOG, to permanently resolve the issue of